I can imagine how she was feeling in that car, the screams she was like, she was just screaming for help, man.
Sure. Manze.
And these people, instead of helping her, they are taking advantage. Aki, it was so, so painful.
Very painful.
And I hope that girl will get psychological, I mean, a psychiatric to just help her, to overcome the trauma, because I believe that was...
Hello guys, welcome to Subira Talks. There is this painful and very traumatizing story of this beautiful lady who was sexually assaulted yesterday by this BodaBoda man.
It was very emotional and traumatizing. It was really sad because it shows that there's still things that should be done, including now in terms of gender violence. The sexual assault is something that is really, really trending in Kenya, and especially it's hitting a lot of women. And that video made me actually very emotional. I actually even shed tears because that was not right. Because this woman needed help, and I believe with those people being there, the first thing they would have done, they would have tried to help her and get her out of the car because of what happened. But instead, they took advantage of her.
Okay.
So it is a really, really sad, sad, sad story, and something should be done about it. Maybe we should have more education on sexual assault or anything like that. And we should, like, people should be, we should go back to being taught of what humanity is and what we should do to at least avoid such things. Because I'm trying to imagine if those people who did that, what if that was your wife or your daughter, you get, or your sister, how would you feel if you saw that video, if you saw someone doing that to one of your family members or your friend? So it's not right. I hope those people who did that will regret doing it and will never do it again. And I want to tell them that they have daughters who are growing up, they have mothers, they have sisters, and any kitu inaweza happen here, anybody, anywhere. It's really traumatizing and very, very sad. I can imagine how she was feeling in that car, the screams she was like, she was just screaming for help, man.
Sure.
And these people, instead of helping her, they are taking advantage. Aki, it was so, so painful.
Very painful.
And I hope that girl will get psychological, I mean, a psychiatric to just help her, to overcome the trauma, because I believe that was a very big trauma. I would say the don't care attitude, or maybe some of them just had the ego and the guts to just do it. So mostly I would blame it on the ignorance, because they know that is wrong.
Oh, ignorance.
As in, hiyo ni kitu kila mtu anajua it's wrong, but they still did it. So that's something that is self-taught.
Sure.
It's not about education or anything. But maybe we should have more on sex education and stuff.
Uliona ile kitu ili happen pale town?
Niliona.
Venye huyo msichana alitreatiwa, venye alifanyiwa na hawa wase wanasemekana labda ni wase wa boda. Mimi sina uhakika, lakini wanasemekana walikuwa wase wa boda. Je, ukitaka kusema nini?
Kweli walikuwa watu wa boda, but according to me and according to part of watu wa boda wengine, it is not something good to wafanye vitu kama hiyo. Na tunaona ya kweli hiyo kitu ilitendeka, lakini kwa kweli si kitu yenye ni wanasema ni watu wa boda wote. Hawa ni specific people. According to law hiyo inafaa kuadhibiwa. Walionekana kama ni watu wa boda, ingawa si kuwapo, lakini si watu wa boda wote. Kama hapa kwetu tuko na rules yetu yenye inatugovern when tukiwa hapa penye tuko. Hao pia wako na rules yao yenye wanafanya. So kitu yenye mimi na wa advise hawa wako na sacco yao yenye wanasimamia hawa. For example, sisi tuko na chairman, tuko na all officials. So the moment we do such a Something yenye ni mbaya hivyo, tunaadibiwa kulingana vilivyo. KU BodaBoda Sacco tunasema hapana kwa hizo vitendo vibaya kama hayo. For example, hapa kwetu tukikosea kama hata kuangusha customer, tunaajibika kwa kila kitu yenye tumefanya. So hao watu maybe hawananga mpangilio wa kutosha. Ninaona serikali wanasema sijui sishikwe sote, sijui oh, mtu mmoja ametandika mtu mwingine hapo hivi alafu tushike. Tunasema sisi tukiwa hapa kuna watu wa all calibers. Kuna watu wenye ni wako na deni ya ine pikipiki yao. Kuna watu hata wanalipa shimo hapa. Kuna vitu mingi sana. So ukiambia sasa hii wafukuza hao wote watalisha nini watoto? Hawa ni hustlers yenye you must consider. Tukisema sisi wote tufukuzwe, kumaanisha hakuna mtu mwenye atapeleka watu hapa.
Unafukuzwa kwa sababu ya kosa ya mtu.
Kwa hivyo huo si msimamo wenu kabisa. Na labda uko na kitu ya kusema, labda kulingana na ile mambo ili happen huko town, maybe unaweza karibia hapa utuambie kama huo ndio msimamo wenu kwa hii sacco.
Hiyo ni
I'm sure umeona ile video ya mwanamke ambaye alikuwa anafanyiwa maneno mabaya huko town. Labda ukitaka kusema nini kuhusiana na hiyo maneno?
Ningetaka kuongeza niseme ni makosa kweli, lakini ilifanyiwa, ni makosa ilifanyika, lakini ikufanyiwa na watu wote wa pikipiki. Hiyo ilikuwa sekta ya Nairobi. Sasa imekuwa ati president ameagiza ati pikipiki zote za Kenya zishikwe kwa sababu ya kosa ya mtu mmoja. Hiyo ni makosa sana yenye amefanya. Mtu akikosea, kuna ile njia tunafanyanga. Mtu anashikwa, anaitiwa polisi. Polisi wanadilo na yeye, lakini si kuchukua sheria mkononi. Hiyo ni makosa.
Na labda unaona kama hiyo ni kitu kizuri ambacho walifanya, venye walifanyia huyo mwanamke, kumtoa nguo, kumfanyia maneno kama hayo, na venye alikuwa anapiga duru, unaona kama ni kitu mzuri kweli?
Hiyo ni kitu mbaya sana, kwa sababu ni kitu kama ile ilifanyika pale Githurai. Watu wa magari, dereva mmoja na makanga wale ambao walihusika kutoa yule msichana nguo kwa sababu alikuwa amevaa vibaya. Hawakufanya vizuri, nao ndio walishikwa. Si ati watu wote wa magari walishikwa, ni wale walifanya hicho kitendo walishi. Watu wa pikipiki hatusupport hiyo kitu, na hiyo si msimamo yetu at all, at all. Yes.
Serikali wanafaa kuelewa vitu ndogo ndogo kama hizi. For example, ukiwa kwa ofisi yako mtu akiiba moja, unataka kusema kila mtu atafukuzwa kwa hiyo ofisi? Hapana. So nataka wafanye utafiti. In fact kuna cameras yenye ilionyesha, that's why tumeona hata sisi kwa social media. Follow them na mshike hawa na muweke ndani na muachane na watu wa BodaBoda wafanye kazi yao vilivyo.
My own opinions about this, I'm really worried because these BodaBoda people, they feel like walikuwa na such a right to harass this female for whatever happened, which is not a good thing. Today being Women's International Day, we are trying to fight for gender equality. And gender equality, it's a lot. So this woman didn't really deserve all whatever these people did. If she was on the wrong, there will be a better way to address whatever she did wrong, not the way that she was harassed sexually and all. It wasn't a good show at all. As much as we are fighting for gender equality, we are not yet there. We still need to put more effort fighting for the rights of women, for us to have at least equality in everything, so that women can be somewhere. At least we can fight for our rights. We can stand up somewhere and be us. I always feel like BodaBoda people, whenever they are like, but mtu mmoja BodaBoda akikosewa, trust me, they will all gang up against you. Whether it was a man or a woman in a car, they will harass you, they will ruin your car, they won't even like, hawatataka kujua. These people have a sort of right to feel like ni kama sisi ndio tunawa oppress. Yet they don't have the ability to address issues rightly. So you're supposed to, like, I feel like some sort of awareness or some sort of some operation ya kusaidia watu to fight for their rights. Being a woman, esteem is something else. Manze, it kills you. And this is something that is in the internet. To mean, haiwezi kuwa erased. So forever utakuwa unakutana na udem una feel tu kai. Even some other BodaBoda guy atamuona tu feel like Something I feel like it will take her time to heal. So out here we should look out for each other. We should try to fight for each other. It could be your sister, your mother, your daughter. So we shouldn't allow such things to happen in our world currently. It's not good.
Sisi kama wanabodaboda lazima tujichunge na tuchunge laini zetu, na niambie kama serikali naweza waambie sio kila mtu ako kwa barabara anafanya kazi ya bodaboda. Kuna wale ambao tu wamejitokeza kufanya kazi kama hiyo ya kuumiza wale wengine, kuumiza wale ambao wanafanya kazi ambao ni halali ya kubeba watu na kushughulikia familia zao. Sio wote ambao wako kwa barabara wanafanya kazi ambayo inatakikana. Kuna wakora ndani yetu, kuna mpaka wezi ndani yetu, na hata sisi wenye bodaboda huwa wanatuibia na hata kutuua huwa wanatuua, na bado wako tuna pikipiki kama sisi. Sio wote ambao wako kwa hiyo barabara wanafanya kazi ile inatakikana. Hiyo sio kitu mzuri. Kama ningekuwa hapo karibu, hata mimi mwenyewe ningejaribu kusimama na wewe madamu, kwa sababu mimi ni binadamu na siwezi taka kuona watu wachache wakiharibu kazi mahali ambapo tunakulia. Ningesimama na wewe msichana, ningejaribu sana kama na vile naweza nimsaidie kama ningekuwa hapo karibu. Hawa wanadada hawa ndio customers wetu. 3/4 ya wale watu tunabeba kwa hizi pikipiki ni wanadada. Kwa hivyo tukikosa heshima kwa hawa ni kumaanisha hata kazi yetu inarudi chini. Hao watu ambao walifanya hiyo tabia, wacha tuite tabia kwa sababu ni tabia mbaya, hawakufanya vizuri na hatuwezi waruhusu kukua katikati yetu. Tukiwajua hata sisi wenyewe tunaweza wachukulia hatua ambayo inatakikana kulingana na kazi yetu.